Majina naitwa John Mduma, ni mkurugenzi mkuu wa Tume ya Ushindani. Tuko hapa Nyakabindi Simiyu kwa ajili ya kuadhimisha Nane Nane ya mwaka huu 2020, na madhumuni yetu ya kuwepo hapa ni kuendelea kutoa elimu kwa umma juu ya majukumu ya tume na mafanikio ambayo tume imeyapata katika kipindi hiki cha miaka 5 ya Mheshimiwa John Joseph Pombe Magufuli, ambapo azma ya taifa imekuwa katika kujenga uchumi wa viwanda. Na tunafahamu kwamba ili kujenga uchumi wa viwanda ni lazima kuweka level playing fields, yaani uwanja ulio tambarare kwa wachezaji wote, wazalishaji wakubwa na wadogo na hata walaji, ili kusudi kunufaika na huo uchumi wa viwanda. Tume ya Ushindani inasimamia sheria mbili. Sheria ya kwanza ni sheria ya ushindani na sheria ya pili ni sheria ya kudhibiti bidhaa bandia ambayo tunaita sheria ya alama za bidhaa. Katika sheria ya ushindani tume imepewa majukumu makubwa matatu. Jukumu la kwanza ni la kukuza na kuimarisha ushindani. Jukumu la pili ni la kumlinda mlaji dhidi ya mienendo potofu ya wafanyabiashara sokoni, na jukumu la tatu kimsingi ni la kutetea ushindani wenyewe. Kwa hiyo tume inayo hilo jukumu la kuhakikisha kwamba sera, mipango na sheria zingine za nchi haziendi kufifisha ushindani. Kwa hiyo tunapoona kwamba labda kuna kitu ambacho kinaweza kikafifisha ushindani, ni jukumu la tume kushauri serikali ili kusudi sera hizo zirekebishwe kwa mantiki ya kuimarisha ushindani. Katika kuimarisha ushindani tunamaanisha vitu gani hasa? Jambo la kwanza kwenye kulinda na kuimarisha ushindani ni kusimamia yale makatazo ambayo yanafifisha ushindani. Kuna makubaliano ambayo wafanyabiashara wanaweza wakakubaliana ambayo yakafifisha ushindani. Kwa mfano, makubaliano ya kupanga bei, makubaliano ya kupunguza bidhaa ambazo wanaweza wakazipeleka sokoni, kwa maana hiyo kutengeneza ile mnaita artificial shortage, ambapo sasa italeta kuongezeka kwa bei. Kuna makubaliano mengine kwa mfano ya namna ya kutenda zabuni, kiasi ambacho inatokea kwamba anayepata zabuni hapati katika bei ambayo ni shindani. La pili katika kulinda na kutetea ushindani ni kuhakikisha kwamba wale ambao kwa namna moja ama nyingine wamejiimarisha na ni wakubwa sokoni, tunaita market dominance, wasitumie nguvu zao hizo za ukubwa sokoni kujeruhi aidha waingiaji wengine sokoni, wale wanaotaka kuingia kujaribisha hiyo biashara ama walaji. Tunasema hivi kwa sababu gani? Mtu akishatangulia afu akawa na uwezo mkubwa sana, anaweza akapunguza bei kiasi ambacho mwingine yoyote anayefikiria kuingia anaona kwamba kwa hii bei inayotumika sokoni mimi siwezi kufanya faida, kwa hiyo akaamua kutoingia na huyo akaendelea kubaki yeye peke yake sokoni. Vitendo kama hivyo tukivibaini vinakatazwa kwa mujibu wa sheria ya ushindani. Kwenye sekta ya kilimo tuna footprints zetu. Mpaka sasa hivi kuna study inaendelea ya kuchambua soko la mbolea. Tulikuwa tunaona kama kuna viashiria vya makubaliano ya waingiza mbolea na wasambaza mbolea ambayo yanamwathiri mkulima. Hivyo katika mwaka jana tulianzisha uchunguzi kwenye soko la mbolea na ripoti yetu iko kwenye hatua za juu, ambapo baada hapo tutashirikisha vyombo vingine vya serikali na kuona jinsi gani hapo tunatoka. Lakini pia katika sekta ya chai kwa mfano, mashamba ya chai nyanda za juu kusini yalikuwa kwenye hali ngumu sana miaka michache iliyopita. Kwa hiyo akaja mwekezaji mmoja, tukachambua andiko lake, tukaona lina tija, tukamruhusu kwenda kuchukua yale mashamba bila kuathiri ushindani, na nafikiri ile sekta imeenda vizuri ukiacha tu ilivyopigwa na COVID hivi karibuni. Pia katika sekta ya korosho kipindi kile tulishirikiana na vyombo vingine vya serikali kwenye ule mchakato uliokuwa umeanza wa kutaka kuboresha namna ya soko, utaratibu wa soko la korosho tulikuwepo, na kama nilivyokuambia hivi karibuni tena mwaka huu kabisa tumekuwa tukishirikiana na wenzetu wa Coffee Board na vyama vya ushirika kuangalia ushindani wa kahawa katika mkoa wa Kagera. Kwa hiyo kama Tume kama tume sisi pia tunashirikiana na wenzetu hawa kuhakikisha kwamba tunajenga uchumi ambao ni wa viwanda, lakini tukitambua kwamba ni uchumi jumuishi na fungamanishi ukitegemea hasa malighafi kutoka sekta ya kilimo.